Mambo vipi ndugu yangu?
Salama salama.
Mambo mazuri kabisa.
Fresh alhamdulillah.
Tueleze Mligo, mechi ilikuwaje dakika zote 90?
Mechi ilikuwa ngumu kwa sababu Tanzania Prisons wana timu nzuri, wana wachezaji wazuri, wana mwalimu mzuri na benchi la ufundi. Lakini sisi tumewasoma before hatujakuja kucheza nao na tumefanyia kazi madhaifu yao kwenye uwanja wa mazoezi na tumekuja kuapply kwenye uwanja wa mechi. Alhamdulillah tumepata matokeo.
Unadhani sisi tulikuwa bora kwenye maeneo gani hii leo hadi kufanikiwa hicho tulichokufanikiwa?
Nafikiri tumekuwa bora kwenye mapungufu yao. Mapungufu yao ndio yametufanya sisi tuwe bora kwa sababu tumedominate mchezo na tumefuata maelekezo ya mwalimu na alhamdulillah tumeweza kuadhibu kulingana na makosa yao. Tunaangalia mechi ijayo tena, hii imeshaisha.
Kwako wewe hii leo umecheza kama beki wa kushoto, baadaye ukaja kucheza kama beki wa kati. Nini maana yake?
Nafikiri ni tangu mazoezini, mazoezi ya mwisho ya jana mwalimu aliniambia kwamba lazima kuwe na rotation, wachezaji lazima wapumzike na wengine wacheze. Kwa hiyo kwenye eneo la center back kuna wachezaji wachache wawili ambao wamecheza mechi nyingi. Kwa hiyo mwalimu aliniandaa kisaikolojia tangu mazoezi ya jana kwamba ikitokea kutoka kuna rotation basi mimi nitaweza kucheza center back. Kwa hiyo nilikuwa nacheza lakini naelewa kwamba kuna muda nitacheza center back na niliapply mazoezini. Alhamdulillah naweza nikasema tumeondoka na clean sheet kwa ushirikiano wote, si wachezaji. Tunashukuru.
Sawa, tumalizie Mligo, kwa niaba ya mashabiki ambao wamejitokeza hii leo kutusapoti, lakini pia kwa niaba kwenu wachezaji kuelekea mchezo unaofuata ugenini dhidi ya Mashujaa.
Kwanza tunawashukuru sana washabiki wa Simba, wanatupenda, wanatusapoti hata katika wakati mgumu wanakuwa na sisi, kwenye wakati mzuri wanakuwa na sisi. Tunaomba waendelee kutusapoti, sisi tupo radhi kuipigania nembo ya Simba pale popote pale. Na sasa hivi tunaenda kwenye mchezo wa away dhidi ya Mashujaa. Ni mchezo mgumu kwa sababu Mashujaa pia ni timu ngumu, lakini naamini benchi la ufundi wamewaona. Tutaenda kuwafanyia kazi mazoezini na tunaomba pia mashabiki wa Kigoma waje kwa wingi kutusapoti kwenye mechi hiyo kwa sababu ni muhimu sana. Kila mechi kwetu ni muhimu kwa sasa hivi. Ligi bado na tunaomba Mwenyezi Mungu tufikie malengo inshallah.
Shukrani.
Asante.